99.0 East Africa Radio, Kampala.
East Africa Radio.
East Africa Radio, together tunawakilisha.
This is Yanga damu.
Hamna penalti, hamna offside. Hapo magoli yetu yote sisi hajapendelewa.
Mwinyi alikuwa anawachezesha watu namba ambazo sio za kwao.
Kasoro hizi hizi zinaonekana kila siku, Mungu anashindwa kuzirekebisha.
Ametuita majina mengi, sijui mgongo wazi, sijui nini.
Haiwezekani Mkude mpaka maliza dakika 90. Yeye ni nani? Hapa ni Taifa Stars mkuu Mr. Naumia.
Ngenga za kitaa ya Kipenga Extra. Kipenga Extra.
Bana, yes, Kipenga Extra saa 6 hiyo na dakika 5 tunaanza na ngenga za kitaa. Bana, nimeingia sehemu yangu ya Instagram hapa. Nimeifungua tu sehemu yangu ya Instagram na page ya kwanza au ukurasa wa kwanza ambao umepanda, oho, nimerefresh tena, ambao ulikuwa umepanda hapa kwa kuna posti ambayo ilikuwa ina dakika 10 tu, na hii posti ina dakika 10 ambayo baada ya kurefresh hapa naona vitu vingine vimepanda, ina dakika 15 sasa hizi. Mjata inasomeka Kiba, Kibe, Kibi, Kibo, Kibu.
Isome. Kibudi.
Inasomeka Kita, Kite, Kiti, Kito, Kitu. Unajua kaposti nani? Zaka za kazi. Zaka za kazi dakika 15 zilizopita. Huyu ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Azam FC. Ameandika bwana Boni, kama unaweza ukazoom, imeandikwa Kiba. Sawa, imeanza na Kiba, Kibe. Mwisho wa siku inamalizika na Kibu. Afu Kiti, Kite imemalizika na Kitu.
Kibu. Kitu.
Bwana Kibu amegonga vichwa vya habari. Amegonga vichwa vya habari kweli kweli. Amegonga vichwa vya habari kweli kweli asubuhi hii.
Hilo naona kama katuwekea fumbo hivi. Hilo naona kama ni fumbo fulani hivi kalifumba.
Ameishia kwenye Kibu. Sasa kwa jinsi ambavyo upepo ulivyo, Kibu Denis asubuhi amekuwa akizungumzwa sana, na kwa mujibu wa taarifa naona bwana Boni kamera anataka aweze kuonyesha kile ambacho kimeandikwa kutoka Instagram, hebu kutokea mambo sawa.
Ndio.
Hivi ndivyo ambavyo inaonekana. Naona hapo kwenye TV sasa watakuwa wanaona vizuri hapo focus ikiwekwa. Huu ni ukurasa wa Zaka za Kazi, inasomeka Kiba, Kibe, Kibi, Kibo, Kibu. Inasomeka Kita, Kite, Kiti, Kito, Kitu. Kwa hiyo pale ukimaliza kubwa ni Kibu, Kitu.
Okay, nadhani tupite naye kwa sababu kuna kitu.
Mpaka unaongea kwa wasiwasi.
Hapana. Mimi sina hofu yoyote na sijai kuwa na hofu katika swala zima la mchezaji yote anahusishwa na Simba. Yaani hofu yangu mimi labda nisikie kwamba jengo la Simba limeuzwa, hapo kidogo ndo nitakuwa na hofu. Lakini mchezaji yoyote, kiongozi yoyote wa Simba, nitakapoambiwa kwamba hayupo madarakani, kauzwa mchezaji, yani sina hofu yoyote kwa sababu mimi ninachoamini kwamba Simba ni taasisi na hakuna mchezaji yoyote wala hakuna kiongozi yoyote ambaye yuko juu ya taasisi. Kwa hiyo tukija kwenye uhalisia wetu ambacho amekiandika Zaka za Kazi, hilo ni fumbo, lakini kwa sababu tunaishi kwenye soka, naamini kabisa kwamba upo uwezekano anachomaanisha huenda ni kumsajili Kibu kutoka Simba kwenda Azam. Kwa mtazamo wangu mimi nilivyolifumbua hilo fumbo. Mimi binafsi sioni kama kuna shida yoyote kwa sababu kuna kitu kimoja takiwa Tanzania wakifahamu. Mpira, mchezo wa soka ni mchezo wa biashara. Yaani mpira ni business. Sawa? Sisi tunachokosea Tanzania ni kitu kimoja. Hatuweki mazingira halisi ya kibiashara ya mpira. Yaani yale mazingira halisi ya kibiashara ya mpira sisi ndo hatuyaweki. Ndio maana unakuta Feitoto akitaka kutoka Yanga kwenda Azam ni shida. Umeelewa? Fulani akitaka kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani ni shida. Yaani mazingira halisi ya business hatuyaweki. Lakini kama kuna mazingira halisi ya kuweka biashara kwenye soka, Azam wanamtaka Kibu Denis, Simba mnataka bei gani? Tupeni milioni 200, tupeni milioni 600, chukueni. Hakuna shida.
Sasa Kibu mkataba anamaliza.
Ndio maana nikasema of course hata kama anamaliza mkataba au sio, makubaliano kati ya mchezaji na klabu yamekubalika. Yaani fresh tu, hakuna shida yoyote. Lakini sisi tunajenga mazingira magumu kwenye soka ya kibiashara ambayo sio hayana sababu za msingi, yani mazingira magumu kuwepo.
Biashara. Bana, hiki ambacho amekiposti Zaka za Kazi kwenye hizi dakika 10 ambazo tumezitaja hapa, dakika 15, na unajua kwa position yake yeye ndo mtoa taarifa kwa klabu ya Azam, yeye ndio.
Yeah.
Kwa hiyo ukiona kaposti hivi, yes, inawezekana hajaandika moja kwa moja lakini ukiunganisha doti kuna kitu pale kinatokea, si ndio?
Ni kweli?
Lakini pia mapema hii leo Haji Manara Naye pia aliposti kuhusiana na Kibu. Ainchi ukiwa na jambo lako afu alieleweki, watu wanakupiga pressure kwa namna yoyote ile. Wanakucheza tu kisaikolojia. Manara bwana yeye aliandika hivi. Aliposti picha ya Kibu Dennis akiwa na jezi ya Taifa Stars. Akaandika, huyu jamaa akipata maelekezo kidogo tu hakuna anasogelea nchi hii katika washambuliaji loko wanaocheza ligi kuu ya Tanzania. Sawa bwana.
Naam.
Akaendelea, ni bull hasa, ana nguvu na maarifa, kisha spirit yake ndani ya pichi ni balaa. Ni vile tu anacheza klabu ambayo haishindi mataji makubwa na ilopoteza mwelekeo wake. Kibu akipata timu imara kisha akazungukwa na mafundi uwanjani ni hadhi, anasema ni hadithi tamu mno akumuona akicheza, ana ofa vitu vingi ambavyo striker wetu hawana. Kibudenga ni mtu wa maana kabisa, au wananchi mnasemaje? Nakosea? Kaacha na hayo majibu. Kwa hiyo kuna taarifa za Kibu
Sasa Kasuga.
Kwanza Kasuga.
kwamba hataongeza mkataba Simba.
Yes.
Shambulizi la Manara unasema hili ni shambulizi kutoka upande wa Yanga.
Yep.
Ndio.
Shambulizi la Zaka za kazi.
Shambulizi la Zaka za kazi.
Kwa hiyo hao wakubwa wa Dar es Salaam wanatia pressure sasa hizi.
Kasuga, mimi binafsi kuna kitu kimenifurahisha. Ukishaona timu kubwa Yanga na Azam ambao ni moja kati ya timu kubwa tulizokuwa nazo Tanzania, wanamzungumzia mchezaji, tena mchezaji mwenyewe ni Kibu, maana yake ni kwamba kuna ubora Kibu anauonyesha. Mfano halisi kwenye miaka ya nyuma, sikiza kwa makini, sikiza kwa makini. Miaka ya nyuma nadhani kama misimu miwili, kila ukitoa mfano mbaya wa mchezaji mbaya ndani ya klabu ya Simba unamtaja Kibu. Yaani mchezaji mbaya kwenye klabu ya Simba, Kibu Dennis alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao tulikuwa tunaona wahovyo, yani wahovyo.
Kwani wewe mbadilika?
Kama hajabadilika, klabu zote hizo kubwa zinamtaja yeye. Zinamtaja yeye, zinamtaja kwenye engo ya ubora. Maana yake tukubaliane kabisa kwamba kuna mwendelezo mzuri wa ubora aliyouonyesha Kibu Dennis kutoka alipo kuja sasa. Hii ni faida kubwa sana kwa soka la nchi kwa sababu ni Mtanzania, ni faida kubwa sana kwake yeye na ni faida kubwa sana kwa Simba au timu yoyote itakayomsajili. Mimi sina hofu yote katika hilo.
Kasuga.
Klabu yote inayomtaka ifuate taratibu imsajili.
Kasuga, kuna vitu pia tunatakiwa kujua kwamba Kibu Dennis mkataba unaelekea mwishoni, yes?
Mwisho msimu.
Na mwisho wa msimu. Swali la kwanza ambalo tunatakiwa kujiuliza, Kibu anasimamiwa na nani? Nyuma yake. Yaani management yake ni ipi? Nani akina nani? Sasa ukishalijua hilo, tujue pia kwamba kwenye mpira wetu huwa kuna madalali. Once mkataba wa Kasuga unapoisha kwenye mpira, sasa nazungumzia mpira, sio kazini hapa. Mkataba unapoelekea mwishoni au unaisha, kuna namna management yako inaweza ikapush kupandisha thamani yako.
Wakapiganisha.
Yes. Yaani mnagonganisha nyaya tu, live na neutral, jambo litatokea kubwa tu. Mwisho wa siku mchezaji ataonekana mkubwa hata kama hakuwa na thamani hiyo. Lakini mimi kwangu, kwa Kibu kuhitajika maybe na Young Africans au Azam kwa wachezaji wa ndani, kama unahitaji level ya mchezaji kama wa Kibu Dennis, haimaanishi maybe akaingia kwenye kikosi chako moja kwa moja. Hapana. Lakini mahitaji yapo.
Mahitaji.
Azam kumuhitaji Kibu Dennis ni kawaida. Young Africans kama watakuwa na mahitaji naye inawezekana, kwa sababu Kibu Dennis mbali na amezungumzia nani misimu iliyopita huko nyuma, labda alikuwa mchezaji alikuwa anachukuliwa kawaida, lakini pia tusisahau kwamba yeye mwenyewe nafasi aliyopewa aliitendea haki vizuri.
Mjati.
Robertinho alimpa nafasi, lakini Kibu Dennis alionyesha kwamba nikipewa nafasi kuna kitu naweza nikaonesha. Kwa hiyo yeye kwanza kajipandisha thamani. Hiki kinachotokea sasa hivi ni kwa sababu ya juhudi zake yeye mwenyewe. Kuna wachezaji ambao tuna mifano hai, nafasi walipewa lakini hawakuonesha chochote kitu.
Bwana, swala la Kibu Dennis ni swala ambalo pia limesababisha mimi nimeitwa mnafiki.
Kwenye engo hii.
Nimeambiwa wewe Kasuga mnafiki kuliko watu wote. Kwa sababu tukisema tukae chini na tuzungumze, kwa sababu unajua hili jambo yani ndani ya masaa haya mawili matatu hili jambo unajua limechukua nafasi.
Kubwa.
Lilianza kama siara hivi.
Ndio.
Lakini sasa hizi unaweza ukaanza kuona kama hivyo Zaka amekuja kutia chumvi alichokiandika. Of course inawezekana sio Azam pase, lakini ni mtu ambaye anafanya, ni mtu wa Azam.
Yes.
Hajasema, lakini tu jina pale limeapia. Manara sio msemaji wa Yanga, si ndio? Ni mtu ambaye tunajua yupo kwenye adhabu, lakini ana vinasaba na Yanga.
Na wala hajasema kwa niaba ya taasisi na Yanga.
Kwa hiyo kuna eneo unaweza ukamwambatanisha.
Yes.
Lakini siku chache zilizopita kuna watu wana Yanga mitandaoni walikuwa wanasema Kibu ana laana yetu tangu alivyotufunga sisi, sijui kama unanielewa.
Yes.
Hamna mchezaji lakini
Na mimi Ibra nataka niseme kitu. Afu tamani bwana, kuna message hapa. Kuna dadangu mmoja Zuhura Mapepe. Nancy Okele Mwanza kule.
Ukielewe uko Hakika.
Anasema bwana kusalimia sana.